Kuna msemo unaosema Mwenyezi Mungu ni mkubwa katika uumbaji wake. Aliwaumba watu wa aina mbalimbali. Aliwaumba weupe, weusi, lakini pia aliwaumba warefu, saizi ya kati na wafupi. Nilishawahi kukuletea historia ya mwanaume mrefu zaidi duniani, na kama bado hujaitazama, unaweza kuitafuta hapa kwenye chaneli yetu ya Bongo Fasta. Hivyo leo katika video hii nimekuletea historia ya mwanamke mfupi zaidi kuwahi kutokea duniani, na kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, kwani kwa kufanya hivyo hautopitwa na video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Pauline Musters alizaliwa mnamo tarehe 26 Februari mwaka 1878 katika jimbo la Brabant kaskazini mwa Uholanzi. Alikuwa mtoto wa saba wa Bwana Michael Musters na Anna Maria. Baba yake alikuwa anafanya kazi ya ufundi seremala. Pauline Musters alikuwa na dada watano na kaka watatu, hivyo wanandoa hao walibahatika kupata watoto 9. Wazazi wake pamoja na ndugu wengine hawakuwa wafupi kama yeye, hivyo yeye alikuwa na utofauti wa aina yake, na kutokana na hilo baba yake aliona hiyo ni fursa ya kujipatia utajiri na kuikwamua familia kutoka kwenye dimbwi la umaskini, na hapo ndipo alipoanza kuzunguka na mwanaye katika maonyesho mbalimbali. Pauline akiwa na umri wa miaka 2 alikuwa na urefu wa sentimita 30 tu. Mwandaaji wa maonyesho hayo aliyejulikana kwa jina la Emil Gransart aliahidi kumlipa baba yake Pauline mara 4 ya kiwango cha pesa anachoingiza kwa mwaka ili kumruhusu mtoto wake kuonekana kwenye ukumbi wa Gransart ulioko huko Uholanzi. Hivyo Michael Musters alinunua viwanja kadha wa kadha na kujenga nyumba kutoka kwenye pesa aliyoipata. Pia inadaiwa baba huyo aliingiza pesa nyingi kupitia maonyesho ambayo Pauline aliyafanya, na ndipo hapo akaamua kumjengea nyumba mtoto huyo katika barabara ya kijiji chao na kuandika maneno yafuatayo yaliyonakshiwa kwa dhahabu. Maneno hayo yalisomeka My Son Princess Pauline. Pia inadaiwa binti huyo alipofikisha umri wa miaka 9 alikuwa na urefu wa sentimita 54.61 na uzito wa kilo 5 tu. Baada ya kifo cha baba yake mnamo mwaka 1889, Pauline alianza kuzunguka kwenye matamasha mbalimbali na shemeji yake aliyekuwa Mbelgiji aliyeitwa Joseph, ambaye ni mume wa dada yake aliyeitwa Cornelia, na walisafiri katika maeneo kama vile Ubelgiji, Ujerumani, Ufaransa na Uingereza. Mwanzoni Pauline aliwekwa tu kwenye maonyesho, lakini baadaye alianza kuimba katika kumbi mbalimbali za sinema na sarakasi. Binti huyu mfupi aliwavutia wengi kutokana na muonekano wake. Pia alikuwa anatumia jina la kisanii la Princess Pauline na alikuwa akipenda sana kuvalia mavazi ya kifahari ambayo yalitengenezwa kulingana na kipimo cha urefu wake. Na huko alijifunza kuongea lugha mbalimbali kama vile Flemish, Kifaransa, Kijerumani na Kiingereza kidogo. Pia inadaiwa alipokwenda katika maonyesho mbalimbali alipokelewa na viongozi wakubwa kama vile Malkia Emma wa Uholanzi na Mfalme William wa Pili wa Ujerumani. Mnamo mwaka 1894 Pauline alialikwa nchini Marekani na mwandaaji wa matamasha mmoja aliyeitwa Verschuren ili kufanya matamasha mbalimbali, na inadaiwa kuwa alianza kufanya maonyesho hayo mnamo tarehe 31 katika ukumbi wa michezo ya kuigiza wa Proctor's Theatre ulioko huko Broadway, New York, Marekani, na aliingia mkataba wa miaka 2 wa kufanya maonyesho mbalimbali Marekani, na inadaiwa kuwa alipokelewa vizuri sana kiasi cha picha zake kuchapishwa katika magazeti mbalimbali nchini humo. Kila siku Pauline alifanya maonyesho matatu ili kuvutia usikivu wa wanahabari. Mwandaaji wa matamasha huyo aliyeingia mkataba na Pauline aliahidi zawadi ya guilders 12,000 ambazo ni pesa zilizotumika kabla ya ujio wa euro, na pesa hizo angepewa mtu yoyote ambaye ana umri wa miaka 17 ambaye alikuwa mdogo kuliko Pauline, lakini hakuna aliyepatikana wala aliyejitokeza. Pauline alipendwa sana huko New York, na hii ni kutokana na uzuri pamoja na mwonekano wake wa kushangaza. Ilidaiwa kuwa Alikuwa ni mtu mwenye adabu, mtulivu na mpole. Baada ya kukaa miezi miwili nchini Marekani, mnamo Machi tarehe 1 mwaka 1895, Pauline Musters alifariki dunia katika chumba chake cha hoteli ambacho alikuwa akiishi huko jijini New York, na alifariki akiwa na umri wa miaka 17 tu. Inadaiwa chanzo cha kifo chake ni ugonjwa wa nimonia, na vyanzo vingine vilidai kuwa alifariki kutokana na ugonjwa wa kifua. Wapo waliodai kuwa siku moja kabla ya kifo chake alikunywa pombe nyingi sana na haikuwa kawaida yake. Mpaka hii leo haijulikani ni nini hasa kilichomuua Pauline. Baada ya kuupima mwili wa Pauline, ilikuja kugundulika alikuwa na urefu wa sentimita 58.9. Hivyo Pauline Musters anatambuliwa na kitabu cha rekodi cha Guinness kama mwanamke mfupi zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Nafasi ya pili inashikiliwa na Jyoti ambaye anadaiwa kuwa na urefu wa sentimita 61, na hii ni kulingana na kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness. Inadaiwa kuwa huyu ndiye mwanamke wa kwanza mfupi zaidi duniani ambaye anaishi. Jyoti Amge alizaliwa mnamo tarehe 16 Disemba mwaka 1993 huko Nagpur nchini India. Baba yake aliitwa Kishanji Amge na mama yake aliitwa Ranjana, na wanandoa hao walifanikiwa kupata watoto watano, ambapo watatu ni wa kiume na wawili ni wa kike. Kwa mujibu wa maelezo ya mama yake, alidai kuwa mtoto wake huyo pindi alipozaliwa alikuwa na kimo cha wastani, na mambo yalikuwa hivyo mpaka alipofikisha umri wa miaka 5, ambapo ilionekana wazi kuwa ukuaji wake ulikumbwa na aina fulani ya tatizo, na hapo ndipo walipoamua kumpeleka hospitali ili wakamfanyia uchunguzi, na huko ikaja kugundulika kuwa alikuwa na aina fulani ya umbilikimo inayoitwa achondroplasia, na madaktari wakadai kuwa hatoweza kukua zaidi ya urefu fulani. Haikuwa taarifa njema, lakini maisha ilibidi yaendelee. Binti huyu alipofikisha umri wa miaka 4 alihudhuria shule pamoja na watoto wa kawaida, ingawa alipewa dawati na kiti ambacho kiliendana na umbo lake. Mnamo mwaka 2009, Jyoti alijulikana kwa mara ya kwanza na ulimwengu mzima baada ya kuonekana kwenye kipindi cha televisheni cha Fuji TV. Alipopimwa na madaktari kwenye kipindi hicho, alipatikana kuwa na urefu wa sentimita 61.95, ambayo ni kama futi 2 hivi, na alikuwa na uzito wa kilo 5.4 tu. Na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 15. Katika moja ya mahojiano aliyoyafanya, alidai kuwa anapenda sana kuwa mwigizaji. Baadaye tena mwaka 2009 alionekana kwenye video ya muziki, lakini pia alionekana kwenye filamu iliyotoka mwaka huo iliyoitwa Body Shock, lakini pia katika kipindi cha Two Feet Tall Teen. Na mnamo tarehe 16 Disemba mwaka 2011 alifikisha umri wa miaka 18, na ndipo alipotoa taji la mwanamke mfupi duniani aliye hai. Mnamo mwaka 2012, Jyoti Amge alianza kuonekana kwenye vipindi vingi vya televisheni. Alialikwa kwenye kipindi maarufu cha India kinachoitwa Bigg Boss, na mnamo mwaka 2014 Jyoti alijiandikisha kuwa sehemu ya filamu ya Mapetit katika msimu wa 4 wa kipindi maarufu cha TV cha Marekani. Pia Jyoti aliiambia ABC News mwaka huo kuwa watu kama mimi wanaweza kuwa wadogo kwa kimo, lakini wanaweza pia kuchukua hatua. Pia aliendelea kwa kusema watu wa kawaida hawapaswi kuwadharau watu ambao ni wadogo. Mpaka hivi sasa Jyoti Amge ana umri wa miaka 31 na hajafanikiwa kupata mtoto hata mmoja. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.